Inajiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Viongozi wanaoegemea chama tawala cha UDA wamezindua kampeni inayolenga kuhamasisha Wakenya kujisajili kwa wingi kama wapiga kura. Kampeni hiyo inayoongozwa na maseneta wateule Thabita Mutinda na Hamida Kibwana pamoja na mwakilishi wadi wa Nairobi South Waithera Chege imejikita katika misingi ya kuwahimiza wananchi na hasa vijana kujitokeza na kujisajili ili waweze kuchagua viongozi wenye maadili katika uchaguzi mkuu ujao. Vilevile wakihamasisha pia uongozi wa wanawake. Wabunge hao kwa wakati huo wameelezea imani yao kwa Rais William Ruto kwamba atachaguliwa tena kwa muhula wa pili.
There was a lot of sexual intimidation, women talking about remarks being made live or online about their appearance, what they're dressed with or not dressed with. And then several women told me, it's very difficult to hold the space because the party leaders, they do all their meetings at night.
Forward with women in politics, forward. Forward. Forward with women in politics, forward. Forward. Down with exclusion, down. Down. My hope is that we will be instrumental in ensuring that we continue to ensure that young people, and especially women, are supported in the ecosystem.
One of the things that I am most convinced about, even in our discussions today, is that what we are doing is to change women to fit our politics. But transformative change will not come from changing women to fit into politics. But we need to change our politics to fit our democracy, because how our democracy is designed is to ensure that everyone is included in the process, that everyone can afford to run politics, everyone is safe to run politics.
But also the cost of women when they vie for political seats is quite high. So you get a lot of stigma from the society. People start calling you a prostitute. Relationships like your family relationships are strained.